Party leader wetu, umesahau kuuliza huyu Kasongo, alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo aache kutubeba ufala bana. But party leader, tunashukuru sana kwa zile issues ambazo umetuambia. Na ile ambayo imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku launch projects. Mimi natarajia fourth year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha. Lakini kwa miaka 4 William Ruto hajakamilisha project hata moja kule Western Region. Bado anatenga, bado anazindua. Nimemuona akienda ati anaenda kutupatia bulb moja kwa kinyozi ambaye ni ya matope. Hapo ndio Kasongo amefikisha Waluhya. Lakini anasahau kuambia Waluhya kwamba yeye amenunua Nzoia Sugar Factory, saini yake. Amenunua Mumias Sugar Company, saini yake. Amenunua Muhoroni, saini yake. Amenunua Miwani Sugar Factory, saini yake. Amenunua Chemelil, saini yake. All sugar factories are owned by one William Samoei Ruto. Huyo mtu ni mwizi ama si mwizi? Amemaliza uchumi ya mtu Mluhya. Alafu viongozi wetu wote wamenunuliwa, ati wanasema two term. Tungependa kuambia hao viongozi wa Luhya, William Ruto, unaweza kuwa umenunua viongozi, lakini roho za watu wa Luhya wanasema ni one term. Jamaa ametumaliza kiuchumi. Hakuna project kilomita hata moja ya tarmac imewekwa Western Region. Alituambia atatupatia 1000 kilometers of roads. Mpaka leo hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope. Yes. So sisi tumesema, sisi kama vijana wa jamii ya Waluhya, tumesema unaweza nunua hao ma MP wachache hao, hao magovernors wako wanakuimba, lakini tumesema mimi Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, tumeshika huyu mtu makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Hatuendi kuruhusu William Ruto aingie Western Region. Na tumesema baada ya William Ruto kutoka Western Region, sasa tumepanga Riggy G, Kalonzo na United Opposition, tunaenda huko sasa kufagia ile uchafu ambaye ameweka kule Western Region. Party leader wetu, vile vile tunashukuru umetuonyesha mwongozo. Juzi umetutajia makampuni ambazo William Ruto amechukua na anatumikia kuibia Wakenya. Na nashukuru kwamba umeita press conference next week ya kutaja biashara zote za William Ruto. Na kama William Ruto amechukua kampuni yoyote, sisi Wakenya tunaenda kukataa kununua hiyo bidhaa. Hata kama amechukua biashara ya kibiriti, tunakataa kununua hiyo kibiriti. Si ndio?
Ni vizuri pia party leader umetuambia kwamba William Ruto ameuza viwanda za serikali. Kenya Ports Authority anataka kupeana saa hii. Kenya Pipeline Corporation Kasongo amechukua. Safaricom Kasongo amechukua. Sugar factories zote William Ruto amechukua. Amechukua Fuliza, eCitizen. Ati kwamba mkitumia eCitizen Kasongo anachukua commission kwanza ndio anapatia serikali. Ati sasa hapa Nairobi ameleta ati cameras. Ati wewe ukipita kwa bahati mbaya vibaya kwa jam, ati Kasongo unalipa kampuni ya Kasongo kwanza. Hiyo kampuni ya NTSA ni kampuni ya Kasongo na Murkomen. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema kama ni lazima uweke hizo cameras hapa Nairobi, wacha serikali yenyewe icollect hizo taxes. Lakini kama hizo taxes zitaenda kwa kampuni yako, sisi tunajua cha kufanya. Vijana tutawapatia kazi. Usiku mnavaa mask, mnaenda kwa hiyo kamera, mnafanya fanya hivi, mnang'oa hiyo kamera, hakuna ushuru itaenda kwa Kasongo. Mko tayari? Kama hiyo kampuni ni ya Kasongo, hatutalipa tax yoyote. Lakini kama ushuru itaenda kwa serikali, we are welcoming the new technology ya kuregulate traffic yetu in the city, but not to benefit an individual. Kwa sababu haya maneno ni ya Nairobi, party leader wangu, utaniruhusu nimkaribishe gavana mtarajiwa, mtu ambaye anaelewa mambo ya Nairobi. Munajua Bazuu wa Nairobi? Munajua Bazenga wa Nairobi? Tumkaribishe Mheshimiwa Gakuya.
Basi shukran. Wamama wa Kanairo, hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo tena? Asantini na karibuni sana. Ningetaka kwenda na mwendo wa nyika sana kwa sababu ya muda, na haswa ningetaka kutambua chama cha DCP katika kaunti ya Nairobi. Kama mpo, msimame hapa mbele niwatambue haraka sana iwezekanavyo, tusonge na masaa. Tafadhali pangeni laini hapo haraka haraka. Haya, nitaanza kusonga. Haya, haya. Nitaanza pande ile. Chairman Githua wa Mwanya, makofi, makofi kwake. Asante sana. Wacha nione mwenzake. Haya. Monica Manika kutoka Dagoretti South. Haya, haya. Watatu ni Joy kutoka Mathare. Huyo mwingine ni nani? Haya, haya, Mwambua kutoka kule Lang'ata. Haya, tuko na wakili hapo, salimieni kwa hewani. Tuko na Mosese kutoka Westland. Tuko na coordinator Macharia hapa kutoka Makadara. Tuko na kijana shupavu hapo anaitwa Jamu kutoka Starehe. Haya, tuko na Zoo kutoka Westland na tunamalizia na Rwasambu Esther. Asante. Huyu naye ndio mrembo wa kule ofisini anaitwa Wanjiku. Salimia watu hewani. Tumemaliza hiyo randa na ningetaka kwenda hiyo hatua ingine, ningetaka viongozi wale wanaitwa mashinani, MCA kako ngiri haha riu. Na korwo he mundu ungi wa Nairobi angiri haha. Nairobi elected members Nairobi. Na ihenya, na ihenya, na ihenya. Kago, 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 kwa mbio ya nyika haraka. Naomba kwa sababu nyinyi ni viongozi, niwape nusu dakika. Kila mtu nusu dakika ajitaje na mahali yake.
Harambee! Harambee! So walikuwa wanasema hii chama ni ya Wakikuyu. Huyu mrembo ni Mkikuyu. Huyu ni Mkikuyu. Mimi naomba our party leaders, hii nomination mtupatie siku.
Kama next week tufanye nomination, tuchague ule women rep tunataka, ndio tuanze kusonga, ndio tuanze hizi mapengo tuanze kuzijaza. Si tuko na governor hapa na tuko na women rep. Sasa tupatiwe senator, tupatiwe deputy governor, tuanze kufanya hii shughuli. Mimi nilichaguliwa na chama ya UDA, lakini mimi ndio the only MCA nilisema nitatembea na baba yangu na bishop wangu wa siasa, si ndio? Mimi nilisema siwezi tembea na mtu ambaye anapiga makanisa yetu, si ndio? Si walipiga PCEA ya Mwiki? Huo ni mtu anapenda Mungu? Huo si ni shetani? Mimi naomba tushikane na tuanze hii Nairobi, lazima tuikomboe. Mungu aweze kuwabariki na tushirikiane kabisa. Asanteni.
Wanyoike, haraka haraka.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Mimi ndio mheshimiwa wa Kariobangi North. Watu wananijua kama Wanyoike wa DCP. Firstborn wa hii chama yetu ya DCP. Harambee! Mimi nachukua fursa hii kukaribisha Mama Omanga katika hii chama yetu. Na niambie my fellow MCAs, hii mambo ya kusema tunangojea Disemba ndio mkuje zile watu wamejenga chama, hiyo hatutakubali. Kama tunasema ni DCP, wakati ni sasa. Ama MCA ambayo wanafanya two term hivi, tunawajua na tunawaambia wakati ni sasa. Tumewapatia last warning, mkuje kwa chama. Asanteni sana.
Harambee! Wamama venye mnakaa poa, hamtaki kuongea. Harambee! Majina naitwa Wanjiru wa Kariuki. Langu ni ombi. Tukienda nyumbani wamama, tuongee na watoto wetu wachukue ID. Wakishachukua ID, tafadhali wajisajili kwa chama yetu ya DCP. Sawa sawa. Harambee! Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Karani, MCA Utawala and incoming member of Parliament Embakasi East. Yangu ni machache. Kwanza kushukuru Mheshimiwa Party Leader Rigathi Gachagua kutengeneza nyumba kubwa yenye inatoshea kila Mkenya. Ya pili ni kukaribisha Mama Mirandi kwa chama ya DCP. Na la mwisho, nataka kutoa tangazo kwa viongozi walioko sasa, haswa wale ma MCA wa Nairobi County. Saa hii mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua ni kama ule Noa wa Biblia. Alifanya mambo ya kujenga ark. Anatangaza mafuriko inakuja. Tafadhali, don't take your time. Mchangamuke mapema ndio best. Harambee! Harambee! Asante.
Watu wa Kanairo, hamjambo? Harambee! Mimi naitwa Grace City, MCA wa Murang'a, incoming Mama County wa Murang'a. Watu ya Nairobi, wacha niwaambie kitu moja. Hapo awali watu walikuwa wanasema nobody can stop Lege. Riggy G has stopped Lege. Amesimamisha, hajasimamisha? Amesimamisha Lege, hajasimamisha? Huyu ndio dawa, huyu ndio fare ya Kasongo kwenda nyumbani. Mimi pale Murang'a kuna mama nimekibisha kama baiskeli ya kuimbiwa saa 1 2027 Grace City atakuwa ndani. Asanteni sana, mshikilie huyu Mama Mirandi. Mama Mirandi, nikwambie kitu moja. Ukienda Nairobi ukuwe unaimba hii wimbo. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Kwa Waing'a. Gwake rĩngĩ. Kandahunyũkĩte ngiuma kwa Ruto. Ĩ kwa Ruto ndũgacoke gwake rĩngĩ. Asanteni sana, harambee.
Basi wacha tumsikize dakika moja tu, huyu mrembo.
Harambee! Wamama hai! Wamama mwa! Asanti sana, Your Excellency, the former Deputy President, na njamba itũ, Tunasema kule pande ya mlima, huyu ndio kiongozi wetu kingpin, sawa sawa? Na mimi naitwa Wakili Sasha Wamae, mimi ni MCA kule Nyandarua. Na wamama, si time tunagutuka, sawa sawa? Wamama tunafanya nini? Tunagutuka tufukuze Kasongo. Alikuja akaondoa Linda Mama, saizi analilisha mama. Kweli si kweli? Akaambia mama wetu wa soko atawajengea supermarket vile watauza. Saizi wanalia hawalii? Watoto wetu waliambiwa watasoma bure, wanasoma hawasomi? Watu wetu wa bodaboda, vijana shupavu, wakaambiwa watanunua matatu. Saizi wako na matatu? Kwa hivyo Kasongo ni one term, na sisi tuko na baba yetu hapa Rigathi Gachagua, tuko nyuma yake, na mlima sisi tukipenda tumependa. Kwa hivyo saizi roho yetu inataka kufukuza Kasongo. Kwa hivyo Kasongo lazima aende wapi? Lazima aende wapi? Full stop ni wapi? Sugoi. Harambee! Na mimi huko ndio incoming Mama County 2027. Asanteni.
Haya, wapi makofi ya watu wa Nairobi? Na Mheshimiwa Bazenga bado hajaongea. Huyu Bazenga, yeye ni mtu anaelewa mambo ya biashara za hapa town, si ndio? Tutampatia nafasi atusemezeshe, lakini kuwaambieni tu kwamba sisi kama chama, unajua imefika saa 7, na saa 7 ndio wakati wa news, si ndio? Tungependa cameras zote zinaenda live, tutapatia party leader wetu nafasi aongeleshe Kenya, si ndio? So kwa dakika moja tu party leader atakuja apeane key issues. So Kenya itazame, ijue kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Tungependa Kenya nzima ijue kwamba kutoka kule Kisii chama ni DCP, kule Mulembe chama ni DCP, kule Masai chama ni DCP. Tungependa party leader wetu sasa akuje amuvalishe kofia.
For the avoidance of a doubt that the DCP party is a party of the future, is a national party, and I want to confirm from where we sit, we have been round the country, DCP will form the next government, or be part of the next administration. Number two is that DCP is leading from the front in the liberation of the Kenyan nation from state capture, misappropriation of public funds, and misgovernance that has led to problems that have faced the Kenyan people. I want to say that I will engage William Ruto as my competitor on issues alone. I will not engage him on abuse and insults. That one we will leave it to our foot soldiers. We'll engage him on issues. And the issue we have with him is state capture, conflict of interest, and misappropriation of public funds and sale of public assets for individual and personal gain. Those are the issues we have with him. So we invite him to a contest on issues that bedevil our country. We invite him to a conversation on how to liberate our country. And once he is in that conversation, we shall be able to go on with a good contest. Therefore, let me thank everybody who came. Millicent Omanga, the party will have free and fair nomination. Let all Kenyans, wherever they are, know that this is a democratic party. There will be free and fair nomination, and every aspirant will be given a fair chance and a level playing field, so that from there we can campaign for our candidates for the next general election. Sisi mambo ya Ruto tumemalizana naye, sasa tuko kazi ya kutafuta candidates wa governor, wa senator, women rep, wabunge na wawakilishi wa bunge across the country. Asanteni sana, thank you very much.
Wapi makofi ya Riggy G? Nikisema DCP, mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Sasa tumkaribishe gavana mtarajiwa wa kaunti ya Nairobi aendeleshe.
Haya.
Kanairo, tuseme harambee moja ya kusema one term. Harambee! Harambee! Sisi ni kumwambia William Ruto, alituambia na kama Nairobi alitufungulia chata kama chata tatu, na hakuna hata chata moja tumeona ikinawiri. Na tunataka kumwambia tu, sisi kama watu wa jiji ni kwamba tumeona juzi yetu tunasema kuna uzembe katika serikali. Hiyo ni kazi yako, na tungekuuliza timiza, kwa sababu tunalipa kodi na tunalipa kodi ya kila siku. Tuko na sewer systems zile zinafunga, zinalipuka kila siku. Hizo ziwa ni kwamba tunalipia kodi, na tungetaka kuona ziwa zikiwa expanded ili sewer iweze kupeleka water waste. Ile jambo lingine ni kwamba tulikuwa na mpango wa kusiaga takataka Nairobi. Takataka siku ya leo William Ruto akiwa na Sakaja wamekwenda kule kunaitwa Ngana, huko ndio wameenda kutafuta mtu wa kubeba takataka. Saa zile tuna watu wa kubeba takataka Nairobi, watu wana maroli zao, wanataka kuzima mwanabiashara mdogo wa mji wa Nairobi, wakatafuta mtu kutoka Ghana wamlete afanye kazi ya kubeba takataka. Ile kitu tungewauliza ni kwamba Sakaja na William Ruto, kazi ya kubeba takataka, kwanza mlipe wale watu wanabeba takataka, kwa sababu mumewanyang'anya pesa zao. Mkishawalipa, murudi muwapatie kandarasi. Hawa watu hawezi kuwa na maroli, maroli haina mafuta na pesa ya sudi inapatikana, lakini za wale wengine haipatikani. Kwa hivyo tunataka kuuliza gavana, wewe kwa sababu umeshikamana na serikali kuu na mmetia kidole, mmekuwa na joint venture, sisi tungetaka kuona vitu faragha zikitendeka, na tungetaka kuuliza hiyo kampuni ya Ngana, niwaambie, inataka kulipwa kila tani ya takataka 6,000. Hiyo lori ikibeba 30 tons, one trip inaenda na 180,000. Inalipwa pesa mingi kuliko lori ya kwenda na mzigo Mombasa. Tunasema hiyo ni ukora na mjue ni pesa zenu zitaporwa. Kwa hivyo tunasema tungeuliza serikali kuu hiyo mambo ya kampuni hiyo ya Mgana, tunasema hiyo kandarasi izimwe, na kama haitazimwa, hata mkipeana, tutaipeleka kwa mahakama, tuivunjilie mbali. Kitu ingine ni kwamba tungetaka mfadhili wa kusiaga takataka. Hatutaki watu wa kuletewa watu wageni wa kubeba takataka. Tuletewa mfadhili, takataka zisiagwe, ili takataka ziondoke kwa masoko, takataka ziondoke kwa mitaa, na takataka hata ziondoke kwa manyumba. Ama mngetakaje wa Nairobi? Ile jambo lingine ningetaka kuambia ni kwamba tukielekea pande ya afya, tumezembea kabisa. Tumejenga hospitali kubwa kama hapa Kariobangi, inaitwa Margaret Kenyatta. Hiyo hospitali tukaipeana na Uhuru kwa KNH. Sakaja amerudi akaja akaitoa kwa KNH, akairudisha county, na sasa imeanguka, imelala chini. Tungesema hatutaki uongozi wa aina hiyo. Tungeuliza Sakaja, rudisha hospitali KNH, iendelee kutupatia matibabu. Na ile ingine ni kwamba kila mahospitali zetu ni kwamba tungehitaji ziwe na madawa ili wamama hata mahali wanaendaga, pale wanaendaga kujisaidia kupata watoto, wacha mahospitali zote ziwe na madawa na kuwe na utibabu wa kutosha, ili mama akienda pale kujifungua, anajifungua kiusafi, lakini na mahali safi. Kwa hivyo tungeuliza uzembe ulioko, ni kwamba tungeuliza gavana, kwa muda mdogo umebaki, tukubali kurekebisha na uweke Nairobi kwa barabara. Ile ujumbe wa mwisho nitawaambia wenzangu ni kwamba tumekuwa na tabia mbaya ya kumaliza watu wanaitwa wa biashara ndogo. Watu wale tunasema watu wa miariro. Watu wa miariro tunawapiga waende wapi? Sasa umesikia Riggy G amewaambia soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Soko inaitwa Nyayo Market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Hawa watu mpaka kule kunaitwa City Cotton, watu wanapewa notice waondoke. Mimi nauliza, mtu anaitwa Sakaja na mtu anaitwa William, Hizi kura mnapiga nyundo, mtahitaji wakati mnahitaji kura za uchaguzi. Ile jambo tungetaka kuambia ni kwamba wewe William Ruto, wewe ulituhakikishia kwamba serikali yako haitakuwa serikali ya ubomoaji, lakini leo tunaona mkulima mdogo ule ulituambia bottom up. Si ama hakutuambia bottom up? Alituambia atakutoa mavumbini akuwekelea kwa meza. Sasa ukimaliza mama mboga, umalize boda boda, umalize beba beba, utamaliza hao watu wataishi maisha wapi? Ile jambo ya mwisho nikukuuliza, ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea, unawapiga kama hawa ni nyoka waondoke. Tunakuuliza ndugu yangu William, wewe kuwa na roho ya utu na uwe binadamu ambaye ana utu ndani yake. Wale watu wengine umebomolea kule kwetu, umewabomolea hata dururu haukuwalipa, ile dururu inaitwa ya ridhaa, hata shilingi moja. Mahakama imepea verdict ikakwambia uwalipe pesa yao, mpaka leo hata dururu hakuna mtu amelipwa. Tumeona hiyo mashamba yote. Wewe umeenda kiwanja yetu ya Kamkunji, kiwanja ile inaitwa historic ground, umepokonya wananchi, sasa unajenga manyumba yako. Umeenda kiwanja inaitwa Shauri Moyo Playground, umepokonya vijana kiwanja ya mpira, sasa unajaza manyumba yako. Tutakula manyumba yako ama tutahama tuende wapi? Wewe ndugu yangu, hata kitu inaitwa public participation, huwezi kuona watu wa Kenya kama watu wa Nairobi ni watu wa kuanza kuketi nao chini, uwaulize tuende barabara hii ama tusiende. Kule kwingine kule uliambia watu ukawatanganya ati kule buffer zone ati za maji. Sasa umerudisha nyumba zako za affordable housing, uwauzie hizi manyumba. Ni kama wale watu ulifukuza ni Waganda ama Wasomali. Huyu mtu kweli mnamwambia tena mpatie two term ama ni one term? Ni one term. Tuseme harambee, harambee. Mimi nauliza serikali ya Gachagua, serikali inakuja ya muungano, mukumbuke Nairobi, na Nairobi muhakikishe kwamba mutainyorosha, muirudishe laini, kwa sababu siku ya leo hakuna mtu ana haja na hawa wakulima wadogo, na hawa wakulima wadogo isije ikawa kazi yao ni kuwa tu hawa vifaranga ya kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura wanapigwa mateke. Tungetaka heshima kwao na tungeuliza kazi namna hii, kwa sababu Nairobi tukifanya miradi na county, hii county hailipi ndururu, hailipi wale watu wanaitwa supplier, hailipi wale watu wanaitwa contractors, serikali kuu vile vile hailipi. Sasa mkinyonga watu muwamalize, wawe kila siku ni kupigwa nyondo na maauctioneer kwa sababu ya kutolipa madeni. Wao watu wetu wataenda dunia gani? Ningetaka nifikishe hapo, lakini nakuambia tukifungua failo ya Nairobi ni failo itaenda page 200. Ili nichukue nafasi hii ni introduce viongozi wale wengine waseme jambo moja, tuende pamoja. Harambee! Wacha nimwaitie mbunge wa Embakasi Central, Mejja Donk.
Asanti Mheshimiwa Gakuya. Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule kwetu Kayole, na sisi tunajivunia kuwa wana Nairobi. Kwanza nichukue nafasi hii nikaribishe and I congratulate you Mama Mirandi kwa function mzuri hii yenye umetufanyia leo, na nikaona umebeba wamama na vijana vizuri na umewaambia waingie Chango akiongea ati watu waende gym. Hawa watu wa Nairobi kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta kazi. Kila asubuhi ni gym wakienda kutafuta chakula. Ukiwaambia waende gym hawa watu wa Nairobi, hata hiyo nguvu sasa ya kwenda kujaribu kufanya practice hawana hata kidogo. Kwa hivyo Bwana Kasongo, tunakuomba, wana Nairobi, wakati unawabomorea biashara zao, hakuna mashamba wanaenda kuvuna ile kitu watapea watoto jioni. Hawa watu wako na njaa. Wakati umebomoa soko, hapo kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee, umeua maisha yao na umeua kabisa. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba, tafadhali hii ubomoaji yenye unafanya Nairobi, Bwana Kasongo, wachana nayo. Hawa watu wenye unabomorea, wewe ndio ulikuwa umetudanganya ati tuanze kusema bottom up.
Tunaenda pale tunaambia wamama ati tunawapeleka juu, ati tunawatoa chini tunawaleta juu. Saa hii badala ya kuangalia wakati hawana hata chakula, wewe unahakikisha ile biashara kidogo wanafanya unawaua. Sasa Bwana William Ruto, sisi tunakuomba, hata kama tulikosea kukuchagua, tuheshimu sababu tulikupea hiyo heshima. Lakini 2027 mimi nikisikiza watu wa Nairobi na nikisikiza wa Kenya, William Ruto nashangaa kwenye unapitia. Kwa sababu nikisikiza Nairobi tuko na kabila zote. Nikienda kwa Wajaruo wanasema one term, kwa Waluhya one term, kwa Wakikuyu, kwa Waria. Sasa atapitia wapi? Mheshimiwa Gakuya, nimesikia ukiongea maneno ya Sakaja hapa. Sakaja tulimpatia kazi 2022. Tukampatia mandate ya kuwa in charge ya Nairobi yote. Wakati amefanya kazi miaka 2, amerealize ile kazi tulimpatia ni gumu na hawezi fanya. Ndio akaona ile kazi yeye anaweza ni ile ya kuiba. Akaenda akatafuta yule mwizi mwingine, wakaenda wakaandika mkataba. Ile kazi tulikuwa tumemwambia angalie wana Nairobi maneno ya maji, maneno ya sewer, akaipeleka national government. Sasa Sakaja akikuja kusema anataka kuwa governor wa Nairobi, anataka kurudi akuwe governor, afanye nini? Na ashatangaza mbele ya watu ati yeye kazi hawezani nayo, ama sio hivyo? Wakati alichukua ile kazi tulimpatia akapeana State House, hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema ameshindwa na kazi. Ya mwisho, ya mwisho, Mr. President, sisi kama watu wa Nairobi tunakuona unapigania Nairobi, unasema unapigania hospitali ya Nairobi Hospital. Tafadhali Mr. William Ruto, sisi wana Nairobi hatuwezi kujipeleka Nairobi Hospital. Ile bei inalipishwa pale Nairobi Hospital, sisi hatuwezi jipeleka. Mahali tunaweza kujipeleka, tunaweza kujipeleka pale Mama Lucy. Tunaweza kujipeleka pale Mbagathi. Tunaweza kujipeleka pale Kenyatta. Ukienda pale Kenyatta hakuna chakula. Ukienda Kenyatta hakuna dawa. Ukienda Kenyatta mashini zenye ziko hapo ni watu wanafanya biashara ndani ya hospitali. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba William Ruto, wakati unaenda kuongea maneno ya Nairobi Hospital, hausaidii wana Kenya, hausaidii wa Nairobi. Kwanza tengeneza hii Kenyatta yetu. Wakati tukiingia huko tupate kuna dawa. Wakati tunaenda huko tunapata kuna madaktari. Wakati tunaingia huko tunapata kuna chakula. Kwa hivyo tafadhali, hii siasa ingine yote na ni biashara mnafanya, wachana nayo. Kwanza tengenezea mwananchi wa hapa chini ile mahali anafaa kusaidika. Asanteni sana wana Nairobi, tushikane pamoja, tuhakikishe tumefagia Nairobi yote.
Huyu mbunge anatosha ama hatoshi? Huyu jamaa ameongea point. Lakini ile ambayo imenifurahisha kwa yote, anasema, anauliza, kwani hii gym Kasongo anaendanga, wanaekeleanga mawe kwa shingo peke yake? Sasa nataka kumkaribisha the Iron Lady, Mama Jane Kihara wa Naivasha.
Asante sana, DPL. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Miradi na wana Nairobi, hamjambo? Harambee! Harambee! Kwanza ni kushukuru my sister, my baby sister Millicent kwa kututengenezea mkutano mzuri hivi. Mimi na Millicent ni sisi watu wale walitumiwa vibaya sana na Ruto. Kwanza tulizunguka na vuguvugu ilikuwa inaitwa Inua Mama. Inua Mama ilikuwa tupingane na BBI ile ilikuwa. Tukazunguka Kenya hii, tukazunguka. Wakati wa uchaguzi juu nilimuona akifanya kampeni ya hali ya juu sana. Sijui ni nini iliendelea.
Kwa sababu I did not see anybody campaigning like Millicent. Kwa hivyo Millicent, watu wa Nairobi na waomba na wasihi, huyu mama ni mfanyikazi, ni mchapakazi, mama miradi, si ndio? Tulitumika vibaya, tukazunguka Kenya hii tukiambia vijana kazi mtapata, kazi mmejaribu kuuliza haiko. Saa ile mmesema you want your jobs because he promised industrialization. Hakuna industry mnaona isipokuwa ni hizo zake. Hizo zake anaendelea kununua. Vijana are being exported, wanatumwa nje kwa Waarabu, wanaenda kuuawa huko na kufanya kazi. Serikali ya Mwai Kibaki, where I served as an assistant minister, saa ile aliingia akatupea masomo pia, akasema wale wa Kenya wako nje warudi kwa sababu kazi iko, lakini huyo anawaambia nendeni kwa sababu hakuna kazi. Hii Nairobi yenu, Governor Ray Gakuya, munasema ati Sakaja amepeana kwa Ruto. Ruto anataka tu aingize mrija kwa Nairobi, ndio pesa ya Nairobi akule, kwa sababu Kenya yote ni yake, hakuna kitu ambaye sio yake. Chema cha jiuza. Sasa Ruto ako juu ya gari akituambia nimefanya, nimefanya, nimefanya. Serikali ya Mwai Kibaki, mlimuona juu ya gari akisema amefanya? Alifanya, tukawa na pesa kwa mfuko. Sasa hawa wanasimama kutuambia sijui dola ilikuwa iko dola. Wewe unajua dola kweli? Una haja na dola? Si unataka ufanye kazi uwe na pesa? Hii mambo tunaita basari. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume anapiga kibeti ipi analipia mtoto yake shule. Lakini he has made us all beggars. Kila mtu sasa anaomba basari, hata wale walikuwa wanajifanyia kazi. Bwana Ruto, kuna watu ulifukuza Rift Valley, wakaja Nairobi, wakaja wakajijengea na wakajenga mabiashara yao. Umewatoa Rift Valley, umekuja sasa kubomolea hao Nairobi, mahali walijilete. Ruto, what do you want with Kenyans? You are leading a very angry society. Now that is why they are saying you are going to be one term. Eda konyita nyite. Akitaka kunishika, nimemwambia he lied to us. Tulizunguka na hiyo wheelbarrow, lakini hata sisi akili yetu ilikuwa chini kidogo. Wheelbarrow inaweza kupeleka wapi? Wheelbarrow inaweza peleka nyinyi anywhere. Tuseme to hell with wheelbarrow. Na hii mchaguzi wanafanya, unajua ni majina yenu wanachukua wanaweka kwa hiyo orodha yao. So you register with DCP na Mama Miradi, nimekuwa na yeye, ni rafiki yangu, and I know she can work for Nairobi people. Bwana Ruto, one term, si ndio? Harambee! Harambee! Asante sana.
Thank you. Simesikia jogoo ya Naivasha. Si yako sawa? Basi wacha tusikie Rwasambo. Rwasambo, Kamande Mwafrika. Kamande Mwafrika. Gacheri wĩharĩrie ũke thutha wa Mwafrika.
Basi asante. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mama Miradi kwa DCP. DCP ni kusema, sio kusema. DCP ni kusema. Vile vile nichukue nafasi hii, Your Excellency, party leader wetu Riggy G, tukuambie ya kwamba tumekuja hapa siku ya leo kukupatia idhini uendelee kufinya.
Aendelee kufinya asifinye? Afinye asifinye? Na tunasema hivi, wewe Kasongo umejifanya ati umesikia uchungu sana. Wale watu wa Roysambu walibomolewa walisikia uchungu zaidi yako. Wale watu wa Githurai walibomolewa walisikia uchungu zaidi ya hiyo yako unajifanya ulisikia ama umesikia. Tunasema ukisikia uchungu, uchungu ikizidi, kuna madawa mengi sana ya kutuliza uchungu. Brufen ni moja yao, Panadol Extra ni ingine, ingine inaitwa Zuru, ingine inaitwa Diclofenac. Kwa hivyo tunamwambia party leader wetu Riggy G, endelea kufinya, asifinye. Na tunasema wale watu walibomolewa Roysambu roundabout, serikali iwalipe ridhaa, kwa sababu watoto wao saa hii wako nyumbani sababu wazazi wamekosa pesa ya kuwalipia shule. Saa hii familia ya wale walibomolewa Roysambu roundabout wanalala njaa. Wewe Kasongo usijifanye unasikia uchungu. Wale watu umebomolea wamesikia uchungu zaidi ya hiyo. Tunawaambia wawalipe ridhaa vile vile na wale watu walibomolewa Githurai walipwe na serikali, kwa sababu walikuwa wanajitafutia ajira pale. Hawakuwa wameenda pale kutafuta utajiri, walikuwa wameenda pale kutafuta chakula ya tumbo. Ukweli sio ukweli? Na tunaambia hii serikali, wale vijana ambao wameuawa Russia, wale wameuawa Russia, walipe familia zao ridhaa, hata wao wawe compensated. Wakirudisha wale ambao wanarudishwa hapa, wale waliuawa kule kwa sababu walikuwa wamekosa kazi hapa, ndio wakaenda kutafuta ajira Russia. Tunawauliza wawalipe ridhaa. Ukweli sio ukweli? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Thank you, Mwafrika. Thank you, thank you, thank you. Sasa nataka tusikie sauti kutoka Kajiado North. Kajiado North. Haya, Onesmus Gogoyo. Haya, Gogoyo, karibu sana.
Asanti Mheshimiwa Gakuya. Wana Nairobi hoye. Muko sawa? Ya kwanza ni kuwashukuru vile mmeleta mama miradi, na niseme nimefanya kazi na yeye tukiwa kwa chama yetu ya kitambo ya Jubilee, na ni mama wa kutegemewa. Si amefanya vizuri kujileta mchana? Na yeye ni wale walikuwa wanafukuzwa chama kwa sababu ya kusimama na Kasongo. Kasongo akampatia kazi ya kuosha River Nairobi, akasema kazi ya kuosha sewage hawezani naye. Alifanya vizuri ama hakufanya vizuri? Akamwambia kazi yake kaa nayo, yeye atajitafutia kiti hapa Nairobi. Si amefanya vizuri? Sasa wana Nairobi, mimi sina mambo mengi. Nataka tu niseme kwa kunyenyekea, kwa sababu tuko kaunti ya Nairobi. MCAs wa Nairobi wale wako hapa na wale hawako hapa. Na kwa sababu mimi najua wale wako hapa hawezi tuuza. Governor Sakaja na William Ruto wamepanga kukopa bilioni 6 kupitia County Assembly of Nairobi kwa bank inaitwa Sidian Bank. Yangu tu ni kuomba tafadhali Governor Sakaja na MCAs wa Nairobi, musikope na county kupitia County Assembly of Nairobi. Hiyo motion mnaleta kwa bunge ya kukopa 6.9 billion ni kukiuka sheria. Wana Nairobi hawajahusishwa na wana Nairobi hawataki mambo ya kuchukua nini? Mikopo. Kweli ama uongo? Na imepangwa na William Ruto pamoja na Governor Sakaja. Na banki ile ambayo inaenda kufanya hiyo kazi.